Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimekuja na somo la kuweza kujikinga, yani kujificha maadui zako wasije wakakuona, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani zipo njia nyingi za kuweza kujikinga na maadui zako na wasiweze kukuona. Ila hivi sasa nimekuja kuwaletea tuzisome aya tatu katika Qur'ani tukufu. Basi hizo aya tukizisoma kila aya moja kwa mara tatu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni kinga tosha maadui zetu wasiweze kutuona. Unaweza kuzisoma aya tatu hizo kwa idadi ya mara tatu kila aya moja au mara tisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani maadui zako watakuwa ni wale wasiokuona inshallah. Basi hizo aya ni zipi? Hizo aya tunaenda katika Suratul Kahf aya ya 57. Tutaisoma mara tatu au mara tisa. Aya pili ipo katika Suratul Nahl aya ya 108. Tutaisoma mara tatu au mara tisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa na kinga ya kutosha inshallah. Aya tatu ipo katika Suratul Jathia, Suratul Jathia aya ya 23 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani tukizisoma kwa idadi ya mara tatu au kwa idadi ya mara tisa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadui zetu watakuwa ni wale ambao hawatuoni inshallah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.